Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Thumma assalatu wassalamu ala nabiyyihi almustafa Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa man wafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ikhwata alkiram, watukufu, tunaendelea na darasa letu la tafsiri ya Qur'an, tukiwa leo tupo katika Suratul Kaafiruun, na sababu ya kuteremka sura hii ni pale makafiri ambao ni Makuraishi wa Makka kwa wakati huo walipokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakamtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ni baada ya mbinu nyingi kufeli, na wakaona bado Mtume sallallahu alaihi wasallam amepamba moto kutangazika na kuenea ulinganio wa Uislamu, na watu wengi wanaukubali Uislamu. Wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtaka, kumwambia kwamba kumtaka an ya'buda ilahahum sanatan wa ya'buduna ma'budahu sanatan. Wakamtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam aabudie miungu yao ya masanamu mwaka mmoja. Kipindi chote hicho awe mtume anaabudia miungu yao, lakini wao kwa mwaka mmoja huo wote wawe wanamwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, na mwaka ukimaliza wanaendelea na taratibu zao, lakini ni mpangilio huo. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukawia pale pale, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akamteremsha malaika Jibril na aya hizi akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na aya, sura hii ina aya 6 na imeteremka Makka. Kwa hiyo a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliya din. Sadaqallahu al-azim. Qul, sema ewe Muhammad, ya ayyuhal kafirun, enyi makafiri, la a'budu ma ta'budun, siabudu mnachokiabudu nyinyi. La a'budu ma ta'budun, siabudu mnachokiabudu nyinyi. Wala antum aabiduna ma a'bud, wala nyinyi si wenye kumwabudu ninayemwabudu mimi. Wala antum aabiduna ma a'bud, wala nyinyi si wenye kumwabudu ninayemwabudu mimi. Wala ana aabidun ma abadtum, wala mimi si mwenye kumwabudu mnayemwabudu nyinyi. Wala ana aabidun ma abadtum, wala mimi si mwenye kuabudu mnachokiabudu nyinyi. Wala antum aabiduna ma a'bud, wala nyinyi si wenye kuabudu ninayemwabudu mimi. Wala antum aabiduna ma a'bud, wala nyinyi si wenye kumwabudu ninayemwabudu mimi. Lakum dinukum, nyinyi mna dini yenu, waliya din, na mimi nina dini yangu. Lakum dinukum, nyinyi mna dini yenu, waliya din, na mimi nina dini yangu. Hivyo sura hii ilikuja kukata moja kwa moja matumaini ya kwamba labda kuna siku wataweza kubadilishana Uislamu, Mtume na wafuasi wake sallallahu alaihi wasallam aabudu miungu yao ya kishirikina na wao wakubali kumwabudu Mungu huyu Allah. Dini ya Mwenyezi Mungu haichezewi. Na wale Waislamu wanaojifanya kufanya dini mseto wakachukulia ni kawaida, Mungu ni mmoja, lakini wakawa na itikadi ya kwamba waweze kuchanganyika kidini, kiimani na watu wengine, hili halipo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifuta fikra kama hiyo ilipoletwa ya kwamba wabadilishane kwa muda fulani, Ili hawa wamwabudu Mungu wa huyu na huyu aabudu Mungu yao. Kwa Mwenyezi Mungu hilo halipo, akalikata moja kwa moja, na ni ukafiri. Na mtu ashikilie imani yake, ashikilie itikadi yake kisawasawa, asitetereke, ili amwabudu Mwenyezi Mungu peke yake na awe na ithbati na istiqama katika msimamo wake katika dini yake, na kila mmoja amwache yule ambaye ana imani nyingine, basi amlinganie akiweza, lakini asiwe ni mtu wa kutaka aonekane na watu wengine kwamba na yeye anakubali kubali imani zao, anakubali kubali. Hapana, iwe umekaa sawasawa katika dini yako na msimamo wako na usitetereke katika imani. Na hivyo ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyothibitishwa na kuelekezwa. Wallahu aalam, Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua zaidi. Allah atupe nguvu ya kukisoma kitabu chake na kukifahamu na kukifuata insha Allah. Wallahu aalam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.